Mama. Rest in peace, Mama. Rest in peace, Mama. Ulikuwa na mbio kama ayala kule porini, ulikuwa jasiri kama simba nyikani, ulikuwa na nguvu kama simba jike awapo mawindoni. Leo umetutoka mama, pumzika kwa amani. Ah, nenda mama, nenda, ah, pumzika kwa amani, ulale kwa amani mama, mama, mama.
Nenda mama, nenda,
Mama, nenda mama.
pumzika kwa amani. Nenda mama, nenda, pumzika kwa amani.
Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda,
Baada ya wasifu wa marehemu itafuata salamu za rambirambi kutoka Jumuiya ya Mtakatifu na parokia ya Mwema, maisha ya mama. Masista, atakayehusika kutoa ushuhuda, ninaomba nipate jina kutoka kwa masista hasa wa Batereza. Watafuata kutoa ushuhuda wajukuu. Wajukuu atakayehusika ni Justus. Watoto wa ubatizo sijapata jina. Baadaye rafiki zake Mama Melania atakayeweza kutoa ushuhuda kwa ajili ya marafiki zake ni Mawini Filida Petro kutoka parokia ya Mwemage. Naomba nitaendelea kutoa utaratibu. Muda huu ni kwa ajili ya ibada. Karibuni sana waombolezaji, karibu sana Mwashamu Baba Askofu Alimachius, mapadri, Baba Paroko wa parokia, karibuni sana. Wajukuu, naona kazi ya kutoka parokia ya Kishogo ambako mama yetu Mama Melania anazaliwa. Kwao ni Kishogo Bukoba. Karibuni sana wanakwaya.
Mheshimiwa Baba Paroko wa parokia yetu ya Mwemage, Padre Florian, Mheshimiwa Baba Paroko msaidizi Padre Dionisi Mtembe, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa na wapendwa watoto wa Mama Melania Clara Kabyemela, waheshimiwa masista, wapendwa wote wafiwa na waombolezaji. Tumekusanyika hapa kwa majonzi za kifo cha mpendwa wetu Mama Melania Clara Kabyemela ambaye mwenye tarehe 16 Januari 2021. Tuna matumaini katika ufufuko mtakatifu ambao Bwana wetu Yesu Kristo alituahidia kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake mtakatifu. Basi wakati huo huo tuendelee kuwaombea wanafamilia ambao wamewaacha, kuzidi kuombea amani na kuendelea kupendana, waendelee kushikana katika imani, wakifuata nyayo nzuri alizozifuata. Pia nasi kila mmoja wetu achukue fursa hii kutafakari juu ya imani yake, juu ya maisha yake, akitafakari siku kama hii ikifika ataweza kusindikizwa namna gani. Lakini la msingi kila mmoja ajiombee neema ya kifo chema kama alichokipata mpendwa wetu Mama Melania Clara Kabyemela. Tuzidi kumwombea pumziko la amani mbinguni. Wa tarehe 9 mwezi wa 8 1925, safari yake hapa duniani imedumu miaka 96. 96 mwaka 1925, takriban baada ya mwezi mmoja wa ubatizo, alibatizwa huko Kishogo na namba yake katika vitabu vya kumbukumbu ya ubatizo ni 34A. Akapokea kipaimara tarehe 20 mwezi wa 3 1938 pamoja na komuni ya kwanza siku hiyo hiyo. Alifunga ndoa na Cornelius Kabyemela parokiani Kashozi tarehe 7 mwezi wa pili 1945. Mwenyezi Mungu ameshamwita kwake, ameshatutangulia, naye tuzidi kumwombea pumziko la amani mbinguni. Naye milele umpe Bwana apumzike kwa amani. Mama Melania Kalikwendwa ameitwa nyumbani kwa Baba tarehe 16 mwezi Januari 2021. Mama Melania Pamoja na Cornelius Kabyemela waliwazaa watoto 7, waliopo ni 6. Amsheni mkono. Wako 4, mmoja ameshatangulia, Deus Delit, mwingine ni Bernard, huyo yuko Amerika, hakuweza kufika huku kwa ajili ya kushiriki nasi mazishi kwa sababu ya changamoto za janga la corona, vile vile na kuapishwa kwa rais wa Amerika Joseph Biden. Kulikuwa na ulinzi mkali, ulikuwa ni wakati mgumu, kwa hiyo mazingira ya kumruhusu aweze kufika, lakini yuko pamoja nasi. Kwa hiyo waliopo nasi leo hii ni Peter, amsha mkono, Leticia, Albina na Christopher. Pole sana. Ametuachia wajukuu 22 mlipo, amsha mkono. Wajukuu wake hao 22, vitukuu 31. Amsha mkono. Asante, pole sana. Hao ndio watoto wa kimwili, lakini ameacha watoto wengine wa kiroho ambao amewazaa katika ubatizo. Amsha mkono aliwazaa katika ubatizo. Wengine amewazaa katika wito wa utawa. Amshe mkono aliwazaa katika wito wa utawa au kwa upadre. Hao ndio amewazaa katika wito wa upadre. Wengine wameshatutangulia akiwemo hayati Padre Fulgence Mlokozi, akiwepo hayati Padre Richard Katare. Basi tulipopadrishwa alitualika hapa, akatufanyia sherehe kubwa sana ya kutupongeza, na ameendelea kutusindikiza katika utume wetu kwa misaada mbalimbali ya kiroho na kimwili. Tunamshukuru sana kwa upendo na ukarimu wake. Raha milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi tuanze ibada yetu ya mazishi kwa ibada hii. Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu na jamaa mlipo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu jamaa yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake walimtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia katika unyonge wangu, ndiwe kinga yangu. Toka vilindini na kulilia, Ee Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya Sote nani angesimama? Mimi nimelitumainia. Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo tuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana uturumie. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Melania Clara Kabyemela. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tulikusanyika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Salamu Maria.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Melania Clara uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Yani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti, tusomapo maandiko matakatifu.
Cha Yoshua bin Sira sura ya 38 aya ya 16 hadi ya 23. Mwanangu, mlilie mtu aliyekufa, lia kwa uchungu kuonesha huzuni yako. Uuzike mwili wake kwa heshima ipasavyo, wala usipuuze mazishi yake. Lia kwa uchungu na kwa moyo, hudhuria matanga kama anavyostahili marehemu. Omboleza siku mbili tatu, usije ukasemwa, kisha ufarijike kutokana na huzuni yako. Maana huzuni huweza kusababisha kifo.
na huzuni ya moyo hunyonya nguvu ya mtu. Mtu akiondolewa duniani, huzuni imekwisha, lakini maisha ya maskini huulemesha moyo. Usiruhusu moyo wako kutawaliwa na huzuni. Ifukuze huzuni ukifikiria mwisho wako. Usisahau kwamba hakuna kurudi nyuma. Humsaidii marehemu chochote na unajidhuru mwenyewe. Kumbuka, utakufa kama alivyokufa jana yeye, kesho wewe. Marehemu anapowekwa kupumzika kaburini, nako kumkumbuka kuachwe, nawe usiendelee kumlilia roho yake ikishaondoka. Neno la Bwana.
Somo la kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 13. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 11 aya ya 17 hadi ya 27. Yesu alipofika huko alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku 4.
Kijiji cha Betania kilikuwa karibu na Yerusalemu, umbali upatao kilomita 3. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Martha na Maria kuwafariji kwa kifo cha kaka yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu alikuwa anakuja, akaenda kumlaki, lakini Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Lakini najua kwamba hata sasa chochote utakachomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Martha akamjibu, najua kwamba atafufuka wakati wa ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uhai. Anayeniamini mimi, hata kama anakufa ataishi. Na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo? Martha akamwambia, ndiyo Bwana, mimi naamini kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana.
Ni mmojawapo wafiwa, nilipewa na niliombwa niweze kutoa mahubiri siku ya leo. Nilikubali shingo upande, kwa sababu kama uko mfiwa kuna shida baada ya kuhubiri kuanza kulia na watu wasikuelewe na wenyewe waanze kulia pamoja nawe. Changamoto ya kwanza. Lakini mama Melania akaniombea hiyo ya kulia nikaishinda, au ya kutolia. Ikabaki changamoto ya pili, nizungumze nini juu yake? Cha kuzungumza kikapatikana. Kilipopatikana nikaanza kujiuliza nianzie wapi. Mama Melania ameishi miaka 98. Miaka mingapi? 96. Miaka 96. Mingapi? 96. Miaka 96. Kusudi nimtendee haki kwa miaka hiyo 99, 96, kila mwaka nahitaji siku moja. Kwa hiyo nahitaji siku 96 kumtendea haki. Lakini nani yuko tayari kukaa hapa nasikiliza siku 96? Nikafupisha wala masaa 96 kuongelea juu ya maisha yake, kila mwaka saa moja. Kuna mtu akuendelea kunisikiliza kwa masaa yote hayo 96? Hayupo. Basi nijitahidi nifanye dakika 96. Ni masaa mangapi hayo? Ariana yigumisiza kampuni zo masago ningamba bya Mama Melania. Basi ndio imekuwa changamoto hiyo, kusudi tumtendee haki kwa maisha yake, tuchote mambo mbalimbali ambayo Aliyafanya, ambaye alifundisha, ambaye aliishi, ambaye alituangazia. Basi kwa sababu ya changamoto hizo na changamoto za muda, na leo ni Jumamosi, mapadri lazima waende kuandaa chakula cha kiroho kwa ajili ya Jumapili kesho. Basi mtanisamehe kwa mambo mengine ambayo sitagusia, lakini nitagusia mambo muhimu ya kuweza kutusaidia katika safari yetu hapa duniani. Na kawaida Mwenyezi Mungu anamjalia kila mmoja wetu muhula mmoja, muhula mmoja. Mama Melania amemaliza muhula wake wa miaka 96. Kila mtu ana muhula wake, na mihula ifanani na ilingani, na huwezi kurudia huo muhula ukishashindwa. Hakuna kukariri. Enzi zetu kulikuwa na wale walikuwa nashindwa mitihani, inabidi akariri arudie tena mtihani, lakini enzi hizi hakuna kurudia mitihani. Kamati inakaa inaboresha matokeo. Aliyepata 0 anapewa 80, anapanda chuo kikuu, anapanda darasa. Sasa hii hakuna maboresho kwa maisha haya ambayo Mungu anatupa, na hakuna kukariri. Basi tuangalie kwa nini tuko hapa, kwa nini Mama Melania ametukusanya hapa. Mazishi ni fursa ya kila mmoja wetu kuonyesha upendo wetu kwa marehemu, na leo hii kuonyesha upendo wetu kwa Mama Melania Clara Kalikwendwa Kabyemela. Ametukusanya hapa kwa lengo la kumwonyesha ukarimu wetu, ukarimu wetu. Na maandiko matakatifu yanatuagiza yakisema, ukarimu wako uwe kwa watu wote, wala usiwanyime ukarimu hata marehemu. Mwisho kunukuu kutoka kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Nawe okuchura okwomuchura runa tikulokola muntu omunakuzo muliro ebikorwa byanyu ebirungi n'enshala zanyu nibyo byonka biritujuna obuya bwangu mwiguru. Huo ndio ukarimu wetu kwa marehemu, ni kwa njia ya matendo yetu ya upendo kwa wenzetu, kwa jirani zetu. Mwili wangu popote pale, lakini msinisahau kuniombea katika misa. Kwa hiyo ndio upendo wetu tumeonyesha kwa kuja kushiriki misa hii ya mazishi. Asante. Kuwashukuru watoto wake kwa kumtunza vizuri wa heshima wa miaka 96. Maandiko matakatifu, Zaburi 90 aya 10. Mungu yamuongeza Elias miaka 16. Kwa Elias chabayo. Bonus miaka 16. Tena mwenye uchangamfu.
Kwa namna ya pekee tunamshukuru Albina Asmani ambayo kwa miaka hii ya uzeeni wa Mama Melania amekuwa karibu naye kama nesi, amekuwa naye kama mtoto wake, amekuwa naye karibu kama daktari. Tumpigie makofi. Na zaidi kama mujanjabi. Nitafuta neno la Kiswahili kutafsiri mjanja sikulipata. Mrushahidi tumetafuta mjanja. Muuguzi, mjanja ni zaidi kidogo na muuguzi. Muuguzi anagawa dawa na nini, najua mambo ya famasia. Anampikia muuguzi, huwa anampikia mgonjwa chakula, anamwosha mgonjwa. Nesi anapeleka dawa na vidonge na nini, lakini apiki chakula. Mjanjabi anamjia kabazi, namchimbira kaguya, namfurua twendo, namsimza kurungi. Mjanjabi, neno la Kiswahili ni lipi? Msaidizi. Basi mhudumu. Asante sana, amefanya kazi nzuri sana. Tatu, tumekuja hapa kuwaliwaza wafiwa. Maandiko matakatifu yanatuagiza na kitabu cha Yoshua bin Sira sura 38 aya 16 na 17. Tuendeleze hayo matendo mema ya kufarijiana, kuliwazana, kutiana moyo tunapopata matukio ya namna hii ya misiba. Nne, tumekuja hapa pia kujifunza kujipenda. Twaida kwega kwegonza, naye woyegonze munywanyi wange. Kujipenda ni nini? Nakosa hamu ya chakula, presha inapanda, sukari inapanda kwa sababu kuruhusu huzuni. Biblia husema na inukuu, usiruhusu moyo wako kutawaliwa na huzuni, ifukuze huzuni ukifikiria mwisho wako. Unapoifukuza huzuni, usisahau mwisho wako. Wakukira amaino kagwe kingaja kumeragani tari kushibanyuma norora abanza kutabataba noiga bazuka ebirato kari kwiragura nosiiga omwidovu noshoka byebeya babu. Na kuna ambaye mshakufundisha, naona hii sura hii ni ya babu licha ya kuwa na nywele nyeusi. Baba anaona hii sura ya baba. Utakufa kama alivyokufa Mama Melania jana, yeye kesho wewe. Kujipenda ni nini? Kujipenda ni kutotenda dhambi, anayepungua roho yako. Kwa hiyo ni kuepukana na dhambi. Biblia inasema katika matendo yako yote kumbuka mwisho wako, nawe hutatenda dhambi kamwe. Soma kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 7 aya 36. Desemba 1980 ndipo nilikutana naye kwa mara ya kwanza katika chuo cha upadirisho. Ametuwasha zawadi nyingi. Mama Melania, awali ya yote nimejifunza hili, amejua sababu ya kuumbwa kwake. Mimi na wewe kusudi tumjue, tumpende, tumtumikie na hatimaye tupate heri ya milele mbinguni. Mama Melania amejitahidi, lakini kuna njia moja ya kumjua Mungu.
Mtu asiye na upendo hamjui Mungu, maana Mungu ni upendo. Na upendo ni moyo. Upendo unatokana na moyo. Lakini kuna aina mbalimbali za upendo, aina tatu. Upendo ambao wanaendana na kutoa. Moyo wa kwanza unaofanana wese, chikichi au nazi, ukitaka chochote kutoka kwako unafanya nini? Ni ukwate kibali na honda wapatao kola ikurukire biroti tikikuwa kantu mpakogireki ukionde. Sasa huo ndio moyo wa binafsi, ndio moyo wa binafsi, ndio moyo unaotoa kwa huzuni, anatoa changamoto, ndio moyo unaotoa kwa kulazimisha. Mpaka ulazimishi ndio utapata chochote. Kwa hiyo mtu akiona mambo yamekuwa magumu, msimfuate, mwache aende. Sisi hatubembelezi. Imani Katoliki mubirizi, imani Katoliki ntare y'irungu, imani Katoliki kwinini, imani Katoliki mwarobaini. Ndio imani ameishi Mama Melania, ndio imani ameishi Mama Melania ako baisho. Kwa hiyo moyo wa kwanza ukotoa nazi ni kimeshi. Moyo wa pili wa kutoa sponge. Sponge. Sponge natoaji kwa kukamuliwa. Bora kamura wapata. Lakini unapata kitu gani unapokamua sponge? Uchafu. Sasa mioyo mingine ni hiyo hiyo, ukiikamua inakupa uchafu. Kama ni mazao, nita kukwe avocado bijunzire, ibitunguru bijunzire, nita kukwe kigunju kakiri kigunju kali kate akataka mule nisize akali kuikankalwale kali kuja kutoa sadaka. Anga kakoko ebijunzire ni byali kutoa. Kama ni mavazi kwa ajili ya wahitaji, kwa mfano huko kwangu Kayanga ni na magereza wafunga wanahitaji mavazi, naja kwibindi bya ibitari kushoboka bya bizuru umpu ibyo tai na kujwara nangu byakora mirimo ni byari kukwibyo. Mioyo ya sponge nayo kama ikatoa hewa ndio inatuharibia mistari ya kuja kutoa zawadi. Imetokea, nimeshuhudia kwenye vyombo vya habari na mimi nimeshuhudia mwenyewe kwenye sherehe, naona mtu amevalia suti, wamefunga kifurushi, sijui kinalingana nini, eh? Kinalingana kama mojawapo ya speak up, serusi moja ya speak up. Wanakuja wamebeba, wamefunga vizuri karatasi za dhahabu, wanapiga hatua mbili, ni hawa wanapeperusha kifurushi huku na huku. Sema za wanatupotezea muda, lazima kuna kitu cha thamani huko. Kwenye sherehe hiyo kukawa na wachokozi, wakapenda kujua kuna nini humu, hao watu wa masuti na kutuhangaisha na staili mbalimbali hizo na kutuchelewesha. Basi wakaanza kuimba okomorore turebe fungua tuone, au wakabaki kugangania, wakafungua. Walipokataa wale watazamaji wakafungua, walikuta nini? Shilingi 100 sarafu. Watu walikuwa na hasira, walipiga viboko, waliwapiga viboko kabisa, waliwapiga viboko. Huo sio ungwana huo. Kwanza umekula muda wetu, alafu na heshima zetu na masuti, na shilingi 100 100.
Wewe na unakuta vitu viko vingi namna hiyo. Na mimi mwenyewe nimeshashuhudia nayowaambia ya kwenye kikapu, amafungua mikono hivi. Hata siku hizi huo naenda naita si matoleo baada ya sadaka, jumuiya fulani watu wanajipanga kutoa matoleo. Basi na lazima padre aende na yagusa. Mnaona kuleta kiganja hivi ngumi. Nasema fungua nione mimi niguse kiganja. Anakuta hewa. Na amekuja amejipanga, najua kwamba nitagusa. Nione alicholeta. Na kisha ona kwamba ni lakini hivi naweka hewa. Hiyo sponji unajua kama ni hewa ikiangukia kwenye maji inafyonza. Kwa hiyo inakuja ni mikono hewa, kumbe anaingiza mkono hewa anatoa. Anaingiza anatoa. Anaweka hewa anatoa kichupa, anafyonza. Mioyo ya sponji. Damu yake kwa ajili ya majeruhi, damu yake yuko hospitalini kwa ajili ya kina mama, kutoa muda wake, yuko tayari kutoa ushauri. Sega la asali huko kwenye basi, basi nikafika kwenye geti, kwenye ndege, basi nikamsalimia aliyekuwa jirani yangu. Sijali niona nitapeli kwa kumsalimia. Sema tunajuana tangu lini wewe mpaka unaniamkia? Lakini mimi kaendelea kutoa salamu, ndio sega la asali. Hata kama kunipokea. Sega la asali liko tayari kutoa kila kitu kwa furaha, muda na tabasamu. Ndiye Mama Melania. Ndiye Mama Melania, ndiye sega la asali. Mimi alianza kunisaidia bila kunijua na mimi bila kumjua. Kaenda kunisaidia mapadre, aliwasaidia masista, sega la asali. Sio kuanza kufuata makando kando, wewe unaweza kumsaidia au siwezi kumsaidia.
Dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, anayekuja ajaye kwa jina
Jalie kwa wema wako huyu ndugu yetu Melania Clara Kabyemela afike kwenye karamu ya milele ya Kristo kwa nguvu ya chakula hiki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wajiandae kuandaa mwili wa mama yetu. Lakini kabla ya hapo, naomba nitoe tu utambulisho mfupi wa hapa mbele. Almachius Vincent Rweyongeza kwa upendo wake kwetu, jinsi ambavyo ameacha shughuli zake, lakini akaona afike kumsindikiza mama yetu. Naomba tumshukuru kwa makofi. Makofi mengine jamani. Kama ambavyo nilikuwa nikisema, Mama Melania amepata haki yake. Ameambatana na mapadre pamoja na watawa. Naomba nimtambulishe Padre Gerard. Naomba nimtambulishe Padre Kimbareba. Kuna Padre Dennis Mtembei. Kuna Padre Lucas Mrokozi. Kuna mafrateli wetu, Frateli Antidius. Kuna Frateli Anthony. Naomba na walelewa wa utawa. Basi tujiandae kwa tendo hili.
Wanafamilia, watoto wa marehemu watakuwa kwa mama yetu mpendwa Mama Melania, kipenzi cha watu, mama mshauri, hasa wanandoa. Alikuwa anatusi, anatupa miongozo jinsi ya kuishi katika familia. Masista wa Batreza, masista kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga ambao wameambatana na Baba Askofu, karibuni kwa kutoa salamu za mwisho. Asante sana masista. Mama Melania amelea masista wengi tu. Asante sana mama, watoto wako wanazidi kushukuru. Baada ya masista tutaanzia kule nyuma kabisa. Ana kulia kushoto kwangu ni sehemu ya kutokea. Tunaanza na watu wa nyuma kabisa. Karibuni kwa kutoa heshima za.
Watoto wa Mama Melania anaowazaa kimwili, mnatambuliwa kabisa watoto wa kiroho. Mtaweka huyu aliyepiga magoti ni mtoto wake wa kiroho, na wapo katika chama cha kitume cha Abateresiali wa Fransiskani. Baada ya wajomba abakurwa na abakurwakazi kumwaga ndugu yao mpendwa Mama Melania, ni muda wa wajukuu na vitukuu kutoa heshima zao za mwisho. Mnapita. Aliyetangulia ni mjukuu anaitwa Justus, mtoto wa marehemu Deus. Anayefuata ni Mchunguzi, mtoto wa Tapita. Anayefuata ni Abraham, mtoto wa Ribina. Huyo ni Atu. Huyo aliyetoka huyo binti ni mtoto wa Maret. Nitajitahidi kadiri ninavyoweza. Huyo anaitwa Karara, ni mtoto wa Tapita. Hao ni wajukuu na vitukuu. Huyo ni David, mtoto wa Tapita. Huyo ni anayefuata huyo binti ni mtoto wa marehemu Deusi Inosensia. Huyo ni mtoto wa Christopher, huyo cheupe. Anayefuata ni Relio, mtoto wa Ribina. Huyo mtoto wa Bernard. Huyo ni mtoto wa Deus. Karibuni watoto wa roho na watoto wa kiroho, naona ndio wameanza kutangulia. Karibuni sana kwa kutoa heshima za mwisho. Kuna ndugu yake kaka Byemera, huyu anaitwa Selemani Kabyemera. Ni baba yao mkubwa au mdogo katika familia hii. Wakamwana na watoto, ni muda wenu wa kutoa salamu za mwisho kumwaga mama yetu, bibi yetu, kipenzi chetu, Mama Melania, mama wa Sara. Huyo ndio mtoto kwa muda huu ni mkubwa, Tapita Maletisia anamwaga, anasema mama, asante mama kwa kunizaa na kunilea, nimekuzika mama. Huyo ni Maribina, ameacha ke wawili hao, Maribina ta Christopher, huyo ni mtoto wake. Huyo Masesilia ni rafiki sana wa familia hii, amekuja kumwaga mama. Mawini ni rafiki yake sana,
Yani marehemu Mama Melania Clara Kabyemela. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Abrahamu Ireneo Tobias, Mchunguzi David, Justus Fliva, watakaoenda au watakaofika kwenye maziko, masista, Baba Teresa, watoto, wanafamilia, wajukuu na vitukuu, waombolezaji wengine, naomba tutulie. Ninaomba tutulie.
Ulibariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu alinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake furahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuombee wazima na wafu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, tusikie twakuomba usikie. Uzipokee kazi zako njema, e Bwana. Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa, e Bwana. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Tuomba, e Bwana. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake afufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamishe ndani mwako alianzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, Tutarudia kwa uvumbi, lakini Bwana atafufua siku ya mwisho.
Weka udongo. Baada ya wakati waanze watoto.
Watoto, baada ya watoto wajukuu, mwakilishi wa wajukuu Justus, naomba uweke udongo. Kitukuu kimoja kiwakilishe kwa ajili ya kuweka udongo. Baba Mwana, Baba Justus, watoto wa ubatizo, watoto wa Roho waweke udongo wakiongozwa na Sister Innocentia. Wajomba kutoka Kishogo wanaomuita Mama Melania shangazi. Tayari Legio Maria kwa ajili ya kuweka udongo. Hawa ni wajomba kutoka Kishogo. Baba Sana, Baba Mwana, tunaomba uweke udongo.
Tell me, what does it look like in heaven? Is it peaceful? Is it free like they say? Does the sun shine bright forever? Have your fears and your pain gone away? 'Cause here on earth it feels like everything good is missing since you left. And here on earth everything's different. There's an emptiness. Oh, I hope you're dancing in the sky. I hope you're singing in the angels' choir. And I hope the angels know what they have. I bet it's so nice up in heaven since you arrived. So tell me, what do you do up in heaven? Are your days filled with love?
Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana
Aliyeumba mbingu na dunia.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Tunaingiza wafiwa ndani. Baada
Na usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Utukufu na heshima